Vipi mtazamaji wa TripleMedia, karibu tena kwenye Gossip siku ya Jumanne. Leo tunakutana tena kwenye package yetu, tukupe nini ambacho kipo kwenye package yetu kwa siku ya leo.
Udambu dambu. Yeah.
Yapo mengi mengi, wakati ndio huu wa kujua nini kimehappen kule duniani.
Kama kawa. Na muda umetaradadi. Of course, yes, si pande za Instagram kule kwenye mitandao yetu ya kijamii, mambele huko mamtoni, kibongobongo, story zote yani unazipata hapa ndani ya TripleMedia kwenye nini gossip. Twende mbona unamwendaga mule.
Wae. Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu napatikana kama mish_baby.
Angel__v Instagram unapatikana hivi, yani ile V V yenye double E, usikosee.
FB hamna leo.
FBI no.
Tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni mabingwa ambao wanatupa sisi nguvu ya kuwepo hapa.
Yeah.
Wanahusika na nini? Basi ni michongo.
Hawa ya wa kuuza na kununua vitu ambavyo ni used, not useless, not it, ni used, lakini bado viko kwenye hali nzuri kabisa.
Used.
So kama unataka kuuza ama kununua, kufanya mawasiliano nao kwa nambari zao za simu ambazo zina drop hapo kwenye screen yako, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, wherever, yani hivyo yani.
Yeah. Yeah. Utakuwa wa kwanza kutumia bidhaa kutoka Sell and Buy.
Yeah, of course.
Bidhaa zimetoka mamtani.
Umeona eh?
Mamtani.
Yeah. Unajua wenzetu kule wanatumia siku mbili tu anatupa.
Lakini wabongo wanakuwaga hawaelewi. So wanaleta bidhaa inatoa mende.
Ila za Sell and Buy na siku hizi naona wanaanza kuelimika, unajua wanaleta vitu ambavyo yani vinakaribia kuwa new.
Kwa nini? Yeah.
So kama unahitaji kitu used, ukienda Sell and Buy basi utapata kitu kama mtumba wa Marekani.
Okay, tuende kwenye package yetu ya umbea kwa siku ya leo.
Yeah.
Jamani, siku ambayo tulikuwa tunaitarajia tarajia imekaribia kufika.
Imefika eh? Imewadia hiyo.
Imekaribia.
Hey!
Hey.
Ah ah.
Bwana, inasemekana ile 40 ya mtoto wa kizungu.
Mtoto asofahamika. No. Unknown baby. Maana mpaka leo sura yake hatujaiona, no?
Wengine wakasema mtoto biriani.
Woi jamani. Biriani?
Si wanaenda na vina na majina Daila Nilan.
Okay, so he is biriani.
Kwa wakasema mwite biriani ili mambo yasiwe mengi.
Okay.
Bwana, inasemekana Novemba 26 inaweza ikawa 40 ya huyo mtoto.
Inaweza ikawa.
Sisi si wambea.
Yaani unajua ya okay, watu ambao tunapiga mahesabu siku za watu na tunataka kipunga Mondi.
Yeah, tarehe 26. Sio tunataka, yaani niko kipo. Nahisi labda
Na this time watafanyia wapi? Maana last time walivyomfanyiaga Tifa ama Nilan. Unajua mwenyekiti alienda kuwafurumusha. Mwenyekiti wa mtaa kaenda kugonga, jamani sitaki kelele usiku wa manane saa hizi. Sasa sijui this time wanaenda kufanyia wapi.
Hii itakuwa ile mambo ya kizunguzungu.
Deo Kipua, shout sana kwako mwanangu. Kaenda kuwafurumusha.
Mambo yasiwe mengi humo ndani. Naomba ni tumkatishe.
Kawafuata kabisa. Afu anakaa hapa na hapa. Yaani ni nyumba hii na ukivuka kijibarabara tu kila umefika kwa mwenyekiti afu unapiga kelele hadi saa 6 usiku.
Aliwapangia. Aliwapangia.
Halafu Deo I wonder kwa sababu baada ya miezi kadhaa tulikuwa na show maeneo ya huko huko Madale Madale. Na yeye tukamwalika, alikuja, unajua tulikaa mpaka saa 8 tunapiga mziki. Weka ile nani ile ya Mwanza kule.
Mwenyekiti huyo.
Ule mtaa gani ile nyimbo iliyofungiwa ya Mwanza?
We, usitafute jambo.
Ehe, mwenyekiti. Jamani mwenyekiti, you are amazing.
Lakini pia wambea tuko nyuma kunyapia nyapia hili swala. Nadhani sasa hivi watu wanafanya shopping.
Yeah. Za maandalizi.
Na nchi yao kubwa ya kufanya shopping ni Dubai. Hawana nchi nyingine.
Are you sure?
Hawana sehemu nyingine ya kwenda.
Wewe umeona wapi?
Jamani, na uhakika ukiona tu wameenda Dubai ni shopping.
Sio wamekwenda show, kufanya show.
Hiyo show inaunganika na shopping.
Alafu show yenyewe wamepanda stage moja na Uno. Ah, jamani.
Hadi la.
Pati picha. Hapa Uno, kule baba lao. Can you imagine?
Baba lao naye ana kazi gani? Ile hata hadi mzungu ana baba lao tayari.
Uno analiheshimu mzungu. Ila baba lao ndo baba lao mpaka kina Uno.
Kwa hiyo ndio hivyo. Tujiandae tu kula mpunga wa 40, tukamuone huyo mtoto Nasibu Abdul kweli sura ya Diamond.
Pilau, biriani. Nasibu Abdul Nasib.
Maana isijekaa yule mtoto sura kafanana na Alikiba.
Maana mzungu yule mtoto jamani, mbona mzungu lakini mimi unajua niko njia panda.
Alafu kwa mbali kama anafanana na yule mtoto wa Alikiba.
Kiukweli sura yake sijaiona, ila hizi nywele mama. Ila nasikia mamake mzungu, mtu nyamazi.
Yule mtoto anafanana kweli na mtoto wa Alikiba.
Yaani, kwa hiyo inawezekana Alikiba aliweka kitu pale.
Yaani ndio maana hawataki kumuonyesha sura yake.
Yaani wewe litakukuta jambo.
Kama kwa nini hawataki kumuonyesha sura yake? Mtoto huyo atakuwa ni wa Alikiba.
Sasa mpaka atoke, unajua vitoto vikizaliwaga vinakuwaga na visura personal. Sasa mtu hataki kitoto chake kianze kunangwa. Kama Unavyojua mitandao yetu.
Hem, tuende kwenye package nyingine. Maana mambo tuje tukaibua mambo hapa ambayo hata hayafai kuibuliwa.
Tuanze yakawa mambo.
Kwenye package yetu ya pili bwana, Alikiba anatarajia kwenda mkoani Tabora kwenda kufanya show, lakini hajawahi kufika Tabora kwa ajili ya kufanya show.
Okay. Wenzako wanaenda Dubai, wanaenda Tabora.
Mi nikajua labda atakuja na Kiba Festival.
Wewe umetisha, ametisha.
Mi nikajua labda atakuja na Kiba Festival.
Tabora, you serious?
Kwa Wanyamwezi.
Bora tenge kwa festival anatembea nchi nzima. Sasa okay. Anyway.
Na kufanya show jamani.
Sawa.
Ila amejishusha.
Somehow kiasi chake. Sitaki kumnini sana.
Dada, mbona unasikitika?
Yaani Kiba, unajua mimi nakutegemea mzee baba kwenda kufanya show Tabora.
Kwa hili kashakuangusha.
Kaniangusha bwana.
Kwa hili kakuangusha.
King Kiba.
Kwa Wanyamwezi. Alafu tena aliwaambia tu atawafanyia yani mtonyo mdogo tu. Kitaka niambie hapa nikwambie sasa hivi.
Shingapi niambie mie? 3,000 nini kama wale wenzetu wa Fuesto. Tena shilingi 10.
Mikono miwili.
Kama shilingi 10 afadhali kuliko wenzetu wale waliofanya shilingi 3,000. Nasikia za kunyapia nyapia.
Hey.
Tito 3,000.
Kuna watu waliingia kwa buku.
Acha.
Kuna watu waliingia na buku.
Hivi Wasafi Festival unaona kama inavuruga mambo ya watu.
Hey. Jamani kwa Alikiba level yako na brand yako. Sawa, hatuchagui mikoa lakini da.
Mimi ameniangusha tu kwa upande huo, lakini labda ni kutokana tu na management yake sasa hivi inayumba yumba. Lakini I hope next time Alikiba atajipanga vizuri, atafanya kitu kikubwa, kitu kizuri, tutaenjoy.
Mimi naona labda kwa ajili ya kuwapa promo wale Kings Music, unajua bado hawaja expand, hawajulikani sana.
Kwa hiyo ndo anawapeleka.
Yeah. Alafu mkoani ndo kuna kuwaga na vibe. Mtu mkoani anakwambia akisikia tu mtu ametoka Dar, wanamshobokea.
Wewe umeishi mkoani wewe? Au unaongea tu? Mimi sijui vibe la mkoani.
We mkoani wakisikia tu anakuja katoka Dar.
Kwa hata mimi nikienda atanishobokea.
Oh. Lakini sio kwa wewe. Watu wanakupa nguo.
Wakashine, wakang'oe. Maana
Mimi nakwambia siku ya hapo watakuta watu washaja kuanzia asubuhi.
sawa, tumpe tu baraka. Sisi tunakupa baraka.
Msanii bwana. Huyu ni msanii wa wote.
Msanii bora. The best artist of the year.
Ni wa wote jamani, hana majivuno kama mwenyewe anavyosema.
Yeah. Kama ni penseli lake washamrudishia.
Haishi kistar, anaishi kikawaida.
Yeah.
Mwenyewe anakuambia mimi nikiishi kistar wewe huwezi ukawa karibu na mimi. Nikiishi kistar siwezi kuwa hapa.
Ila kweli namuona sana kwenye magrupu ya WhatsApp watu wanapiga na
Akiishi kistar, sometimes msanii unatakiwa ujiweke kwenye level yako as msanii.
wana post. Yeah.
Okay, tunaenda kwenye package yetu ya tatu kabla kuna kwenye kero kwa siku ya leo bwana. Harmonize, Konde.
Konde Gang Boy.
Konde. Jeshi.
Jeshi la mtu mmoja.
Uno.
Hatari.
Bwana ameposti picha yuko na Davido.
Davido.
Msanii kutoka Niger, wenyewe wanakuambia Niger na TZ wameungana.
Hivi Niger si nchi nyingine hiyo. Nigeria nchi nyingine, Niger nchi nyingine mama.
Jamani. Hey.
Excuse us.
Oh, okay. Davido kutokea nchini Nigeria.
Okay. Nigeria, of course.
Sasa Harmonize amepiga naye picha alafu ameandika caption, tupendane.
Akiwa na maana na nani?
Wapendane. Yaani si anamaanisha wasanii wapendane.
Basi hili ni dongo hili.
Lakini mi najua Harmonize kuna ngoma soon inakuja. Unajua huyu anataka kuwapa watu pressure.
Sio attention.
Pressure na vidonda vako.
Why?
Anatoa nyimbo pa pa pa. Hapo huyo wa baba lao kwa sasa hivi
Ukiona unajua mtu ambaye hajiamini ndo ana tabia ya kutoa nyimbo hapa na hapa.
amna.
Sure nakwambia, kwa sababu mwangalie Alikiba.
Kwa sababu gani nakwambia hivi? Harmonize kwa sasa hivi hayuko na management. Kwa hiyo ana uhuru wa kutoa ngoma juu ya ngoma.
Na ndio maana nakwambiaje?
Uno imehit, why asitoe ngoma nyingine?
Ukitoa nyimbo karibu karibu ujiamini, yaani unataka kubahatisha kwamba nyimbo gani itahit.
Sasa wewe kazi yake Harmonize ni mziki. Atoe nyimbo, aje kukati na mwaka, atoe tena nyimbo mwakani.
Mfano mdogo ni Alikiba.
Anafanyaje?
Alikiba anatoa jiwe kila mwaka au baada ya miezi 6. Lakini apotezi mashabiki, apotezi platform, yani vibe liko pale pale. Sasa apotee kidogo huyu Konde Gang.
Amna.
Kengegoni.
Harmonize kazi yake ni mziki.
Typing error. Okay.
Kazi yake ni muziki, mtofautishe na Alikiba. Ni Alikiba labda na Mondi ni watu ambao wana vitu vingi vingi ambavyo wanavifanya.
Halafu Harmonize ile hoteli ile mgao umeishia wapi?
Ulishia siku ya kwanza ulipozinduliwa na ukaishia hapo hapo. Siku ya kwanza Tangazo ule mgahawa pale Karume, na siku hiyo hiyo mgahawa ukaishia hapo hapo.
Hey! Si alisema atakuwa anapitisha chakula mara kwa mara weekly.
Hakuna aliyepita mtaani na hilo gari.
Wait, are you kidding us?
Akakaa wiki moja akatoa uzinduzi wa Uno.
Yaani sisi tuna njaa afu unatulingishia chakula afu unaenda kusifia.
Hatuna njaa. Kwa nini atangazie ufalme umma afu ashindwe kutimiza majukumu yake? Watanzania hawakuwa na shida na mgahawa wake.
Okay. Sawa mbunge bwana.
Alitaka kupromote yeye mwenyewe.
Kumbe ilikuwa inapromotiwa Uno.
Yaani mgahawa wake alivyoutangaza tuna ukaishia hapo hapo.
Ah, ndo maana Mondi akasema tusitumie nguvu kubwa kupromoti nyimbo.
Yeye mwenyewe naye mbona alitumia kipenseli?
Mkatumia nini? Kwani kipenseli si kimekuja tu?
Alianza na eka eka kipenseli, mara kesho yake katoa baba lao.
Katumia upepo.
Bwana we,
Mondi katumia upepo.
wasanii wote akili yao ni moja, bila kiki hawatoki.
Are you sure?
Maana wengine wanaamini kwamba kiki inawafanya kwamba ngoma yao iende viral.
Mbona Amber Rutty ametoka bila kiki? Eh? Let us be serious.
Bila kiki.
Amber Rutty ametoka bila kiki. Eh? Mariam Biriani, biriani lake linakwenda, hakuna kiki iliyotembea.
Hivi wewe unawataja watu gani? Mbona mimi sikuelewi?
Zumaridi kanisa lake mpaka wamemwonea gere limefungwa. Eh? Kwa bila kiki.
Wewe unalitafuta jambo na jambo hilo unalitafuta sasa hivi litakupata.
Eh? Ebitoke ametupostia kipicha chake kile cha mimba afu akakifuta ghafla, lakini ana hit bila kiki. Eh?
Jamani, acheni kumsikiliza huyu.
Anisikilizeni. Okay, sawa.
Kuna watu hawaishi bila kiki. Yaani hawaishi.
Nani? Nani? Nani?
Kwa Harmonize tusubirie ngoma ambayo anatoa na Davido.
Nani?
I hope itakuwa.
Are you sure akakwambia?
Sio kaniambia, mbea asubiri kuambiwa.
Kwa hiyo unaotea. Au ushapiga ramli?
Mimi nishapata uhakika. Nishapata uhakika. Wewe unasubiri kuambiwa?
Sawa.
Mwenye macho haambiwi tazama.
Maneno ya kuambiwa. Sawa.
Tushaona na ishapita hivi.
Hiyo Uswahilini.
Ngoma soon inatoka. Baada ya kurudi inatoka.
Kurudi huko huko Dubea, Dubenga.
Alipokutana na wenyewe wanasema mahasimu.
Mahasimu jamani, eti malaya wamekuwa mahasimu. Can you imagine?
Mahasimu. Unajua Mondi ndio anatafuta chokochoko. Mondi wala.
Wakati mwenzie amemwaga vizuri tu, mtoto kishamlea akikua, mwacha akajitegemee.
Yeye hata anataka tu akae naye.
Aendege huko.
Afu angemfanyia kitu kimoja hivi. Angepita na Mkenya afu
We na wewe na Mondi naye angepita na mzungu.
Jamani.
Hey, we.
Wewe sio wewe mzungu.
Mniache na mataifa ya nje.
Makeup ikipakwa inakalia wapi? Tunaendelea. Tuende kwenye kero siku ya leo.
Haya.
Jamani, sio kwa makeup zile.
Sasa apake makeup mnamsema, asipake mnamsema eti ana sura mbaya, mzungu toleo la mwisho, watu mna wivu. Na Whozu naye kapoa mzungu, ngoja tuone sasa.
Ai.
Inasemekana lakini.
Aya, okay, tunaenda kwenye kipengele cha kero. Jamani, leo tunazungumzia wale watu ambao wanapanga budget majumbani kwa watu. Sio kwake. Anapanga budget. Mgeni hodi amekuja. Mmepika nyama jana maboga, mmepika tembele. Mi sili hiyo mboga. Kwako? Kwako? Au kwa wazazi wako mpaka unachagua mboga? Wenyewe wameamka ndo baba mwenye nyumba kaacha 500. Wewe tena mgeni wewe ulokosa stara na kufunga mdomo wako. Kwani leo tunapika nini?
Kwani kwanza muelezee vizuri huyu mgeni ni nani labda kwenye familia?
Mgeni mtu yoyote.
Yaani jirani from nowhere aje kupangia bajeti ya mboga kweli?
Aidha akawa yule binadamu unawajua unawasikia. Akawa labda wifi, mdogo wako, mama mkwe, mashemeji zako.
Kwani ulimuita jirani? Hapo hapo. Mbona usemi mama yako mzazi?
Na mamako.
Ah, maana ulimruka ukaenda na kwa mashemeji.
Jamani, sasa ndio nilikuwa ninakuja.
Hey, haya. Twende.
Unamkuta huyu mtu amekuja kwako. Kuja kwako wewe hali yako unajua mwenyewe. Tia maji, tia maji ili upate kuishi. Wanao washakuvumilia. Leo mmekula ugali na chumvi, mnalala. Kesho mmekosa, mnalala. Ulokuwa nao amekubali. Sasa anakuja kizabizabi na mgeni, ndo shemeji, mama mkwe, sijui ndo mamako mzazi, mama unabadilika maharage jikoni anaumwa.
Anataka kufa.
Kuumwa huko nini? Anataka kanunuliwe samaki hali. Hataki tena hiyo mboga. Au ndo unapika, unapika nini? Mama tunapika maharage. Ah, bwana mimi najisikia ovyo kweli nina vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo hiyo vipi baada ya kusikia maharage?
Sasa utamlazimishaje mtu ale vidonda vya tumbo na ana maharage?
Ah, sio lazima kula. Sio lazima kula.
Ah, typing error. Ale maharage na ana vidonda vya tumbo.
Jamani, sio lazima kula. Unampangiaje mtu na nyumba yake budget? Ndio unamkuta shangazi ameshakubuu. Kwake maisha yashamshinda. Anaenda kwa mwanae. Kufika pale mama ila mezani kiacho helo. Kashaona huyu bibi anatupikia maharage. Mara dagaa. Sisi hivi vitu hatuvitaki. Anaamka yeye anawahi sokoni. Anaenda kununua mboga.
Sina mtimua mimi siku ya pili tu.
Ah, unamtimuaje?
Afu mtu gani ana
Kila siku naambia mwacha hela. Hiyo hela namba uache hapa. Pika maharage, dagaa. Maharage dagaa.
Utaki nenda, so kwenu.
Maharage dagaa. Wewe umemuita mpaka aje kwako kupangia bajeti. Jamani vipi? Na ndio maana watu wengine hawataki kuolewa.
Kero za mawifi.
Achana na mawifi na mashemeji pia. Shemeji leo umepika nini?
Na bora hata mawifi waga wanasaidia kuosha vyombo na nini.
Jamani nimepika mchicha.
Sasa shemeji mguu kakunja nne kwenye kochi anaangalia TV asubuhi hadi jioni na anaanza kuchagua chakula isee.
Yaani ndio kaba mwenye nyumba.
Mnawakondesha watoto wa watu.
Kakaa mguu juu, kazi hana, unapika na kuweza unapika mboga gani? Ah, shemeji hiyo mimi sili. Kwenu hapa.
Are you serious?
Usile. Yaani unaambia huli. Kama huli sawa, jambo la heri. Wewe vuta mama na wanao. Piga mwanzo mwisho na weni kunyweni maji mmeshiba.
Watu wanaogopa kutangazwa.
Haiwezekani mtu aje nyumbani kwako unakubali kabisa akupangie kitu cha kupika. Pika chenye uwezo wako. Na ndio maana wengine mnaongoza kwa madeni kwa ajili tu ya kumridhisha mtu. Kaja kwako wewe hataki maharage ukamkopee samaki. Hali samaki ukamkopee nyama. Inahusu?
Wamesikia wala haihusu.
Wapambane na hali zao jamani.
Ya kabisa.
Waache kuwakausha wenzao uzazi. Imeisha.
Imeisha hiyo. Hairudiwi hiyo, imeisha.
Jamani, tulikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa zote ambazo ziko.
Used.
Oh, oh.
Yeah, man.
Kuanzia nyumba, magari, pikipiki, baskeli, bodaboda. Sell and Buy wanahusika na huo mchongo. Lakini pia kama una mjengo mzuri na unahitaji kubadilisha furniture zako ili upate nyingine, wacheki Sell and Buy.
100%. Okay.
Kupitia namba ambazo zinapita chini ya screen yako ni hizo za Sell and Buy. Fanya kuwacheki, uwe wa kwanza kujipatia bidhaa zako kutoka Sell and Buy. Na bidhaa zao zimetoka Mamtoni.
Yeah. Yeah, hata hapa hapa pia.
Mimi naitwa Mish Baby, ni forever katika Instagram yangu napatikana kama Mish_baby.
Angel_V__V jamani, shanizoesha vibaya.
Hebu waambie vizuri.
Angel__V.
Yeah.
Yeah man, napatikana hivi, unanifollow back so tunakuwa tumefollowiana afu mambo yanakuwa yamekaa.
Akikufollow. Yeah, mambo ya kufollow ya.
So mpaka wakati mwingine.
Oh.
Ciao.